Okay. Sehemu ya pili inaanzia pale pale tulipoishia ambapo jamaa ambaye ni Richmond alikuwa na dance kwa ajili ya kutengeneza content, lakini mlango ikagongwa, ilibidi akafungue mlango ili ajue nani amekuja au nani amegonga mlango. Sasa alifungua mlango namna hiyo tu anakuta ni bidada ambaye anaitwa Jennifer, akaingia namna hiyo, ilibidi ampokee kwa bashasha. Sasa watu wengine bwana, hata mpenzi wake au hata rafiki yake anapokuja hawezi kumpokea namna hiyo, lakini jamaa anaonyesha namna gani anampenda, anamthamini bidada ambaye Jennifer. Alipofika tu hapo akamwambia weka miguu yako hapa bwana, nikuweze kufanyia massage. Akaweka namna hiyo ili aweze kumfanyia massage namna hiyo. Nakwambia bidada ana fly mpaka anapata usingizi wa namna hiyo. Sasa jamaa anampenda na anamhendo namna hiyo, hisia zimeshaanza kuwatafuta. Sasa nyakati za usiku bidada ambaye Jennifer amelala, anakwambia usingizi hapati kweli kweli, anawaza anasema, Mungu wangu, pepo gani ambalo limenikuta, mbona sijawahi kupata na hali hii, nini hicho? Sasa unavyosikia moyo unadunda namna hiyo, bu bu, ujue mapenzi hayo yanakuita. Sasa ilipofika nyakati za asubuhi, jamaa ambaye Richmond anagonga mlango, anakuja kufungua, anasema nani? Ah, kumbe ilikuwa ni bidada ambaye anaitwa Sofia, amekuja kumtembelea rafiki yake ambaye anaitwa Jennifer. Anasema ah, rafiki yangu kwa kweli mimi nakushukuru. Unajua bidada huyu ndiye alikuwa anabadilisha maisha kabisa, ameshanunulia simu, ananiambia nifungue channel zangu za YouTube, Facebook. Kwa hiyo sio muda nishaanza kupata, nitaanza kulipa. Sasa bidada ambaye Jennifer naye alikuwa amefika namna hiyo. Sasa jamaa Richmond alivyoona tu akawacha waanze kupiga stories za marafiki, si unajua ni marafiki. Sasa bidada Jennifer naye anamwangalia anasema Mungu wangu. Sasa Sofia anamshtua anamwambia wewe vipi umeshampenda nini? Anamwambia hapana. Mimi nimekuja hapa ili aweze kubadilisha maisha. Si unajua ameshaniambia maisha yake ni magumu, kwa hiyo nimeshaamua kujitolea, nitamsaidia kwa kila chochote. Si unajua? Jamaa anamwambia sawa, basi ni roho nzuri kama umekufanya hivyo ni jambo jema na Mungu atakubariki kwa kweli. Kwambia lakini kama unampenda hebu mwambie. Sasa siku nyingine jamaa alikuwa amekaa zake hapo, Jennifer anakuja na glasi mbili namna hiyo. Akamshika, alipomshika tu hivyo, hisia tena zinawapeleka mbali. Anakwambia ah, nimekushika nasikia moyo unakimbia hivi namna hiyo. Akamwambia acha zako bwana namna hiyo. Sasa siku nyingine jamaa Richmond yuko zake anatengeneza content na Jennifer alikuwa amekaa pembeni, akamwambia bwana, hebu njoo bwana tutengeneze wote bwana, hebu njoo bwana, hebu njoo. Si unajua wanakaa nyumba moja wawili, kwa hiyo inabidi wafurahi wote. Wanatengeneza namna hiyo, wanapiga haga juu juu juu, haga juu juu. Ah, wanacheka namna hiyo. Ah, furaha bwana. Sasa siku nyingine usiku sasa ni zamu ya jamaa ambaye Richmond amelala, moyo unakimbia namna hiyo, asema nini sasa? Tunarudi upande mwingine sasa kwa jamaa ambaye Stanley yuko na mpenzi wake anaitwa Maina, anamwambia anataka kusafiri. Sasa asubuhi yake kweli jamaa tayari ameshafika. Sijui anasafiri anatoka wapi, na anasema yuko nje za nje. Sasa amefika hapo, bidada anaita Jennifer anastuka, anasema Mungu wangu, mbona umekuja bila kunipa taarifa? Ah, sasa mimi nakuja kwangu kwa mpenzi wangu toe taarifa. Sasa jamaa upande wake huku sasa anasema leo lazima nikwambie nakupenda kwa sababu moyo wangu leo usiku umekimbia. Kwa lazima sasa ungeniambia kwa sababu labda ni naumwa ni hivi na hivi au nina shida labda kuna wageni, ungenipa taarifa. Watu wengine bwana mnakuja bila taarifa, mtakutana na kitu kingine. Sasa alipoingia tu ndani anakutana na kidume hicho kimenyoka. Sema huyu nani? Ah, huyu dereva wangu, dereva wangu, huyu ni dereva wangu. Jamaa ametambulisha kama dereva, sema ah, okay sawa. Basi sawa. Kwambia ah, leta nikusaidie kuingiza. Nakwambia jamaa na care mpaka nguo za jamaa anaamua kumwambia leta nikusaidie kuingiza begi. Sasa inafika muda wa kupata chakula sasa. Akamwambia jamaa mtumatuma muda huyo Jennifer, mpaka jamaa anasema ah, huyu naye vipi? Mbona mtumatuma yani? Sasa hii tunakuja tofauti ya kupenda na kupendwa. Ukiwa umependa bwana huwezi kumtuma, lakini ukiwa umependwa sasa, namna hiyo sasa. Sasa ilipofika nyakati za usiku, kwambia jamaa anataka kutafuta sasa kula tunda. Kwambia naomba, kwambia hapana bwana, mimi kwenye siku zangu. Sasa ghafla jamaa unaona Richmond naye kama itu anasema njoo bwana hapa kuna shida. Alipofika tu mmeniita? Sema yeye tumekuita. Lakini hebu umeona hapo chini kuna viatu hapo hivi. Hebu chukua kabisa hapa chini, hapo chini kichukua viatu bwana. Wewe leo nini? Akachukua viatu namna hiyo. Sema ah, ndio hivi. Sema mbona viatu visafi sasa? Sema wewe nimeshakwambia chukua viatu visafishe. Sijui jamaa naye afanya hivyo makusudi au kujioshia mbele ya bibi ya Jennifer, sijajua sasa. Ah, jamaa anaenda kinyonge hivyo namna hiyo. Na kumbuka jamaa tayari ameshapika kwenye shuka moja, najua tayari hapa wameshakula ya kwao. Ah, jamaa anaenda kinyonge namna hiyo. Ah, kwa kweli. Sasa nyakati za usiku jamaa anasema ah, sasa mimi bwana, mimi nilipokuwa mbali ulikuwa unanipigia simu umenimiss, lakini nimekuja hapa hata kabisa watu unijali sasa nini sasa ndio maisha gani sasa haya? Nielewe bwana. Anambia ah, hapana nishakwambia mimi bwana niko kwenye siku zangu niko kwenye period. Sema ah, okay sawa. Sasa jamaa akamwambia bwana, mimi nataka tufunge ndoa, tayari nishaanza kutoa na kadi, kwa hiyo sema nimepeleza kiasi cha shilingi kama milioni 10, naomba nisaidie. Bidada akasema okay sawa. Sasa nyakati za asubuhi sasa nimefika, akamwambia jamaa Mwalimu anakuambia sasa kasafishe gari, nataka tutoke. Wewe si ndio dereva? Sawa. Sasa tunaona jamaa tayari ameshatoka amekaa huko nje. Sasa kuna jamaa ambaye anaitwa rafiki yake na jamaa anaitwa Richmond alikuwa amefika, amesema ah, jamaa wangu vipi, nakuaje mwanangu? Ah, naona umepoa jamaa. Ah, unakula maisha saizi, nakula mtandaoni mwanangu, unakula maisha. Umepotea kitani. Sasa ghafla anakuja jamaa mtu Stein anafika, ah, jamaa vipi? Na wewe Stanley, kumbe na wewe mrafiki. Nisema, wewe jamaa bosi wangu bwana, bwana kuzungumza. Ah, mimi naitwa Soro bwana. Kwa hiyo umenikataa, unijua? Sema, ah, sikia bwana rafiki yangu nitakucheki basi baadaye tutazungumza. Mwambia, oh jamaa sasa nitakucheki kwenye simu. Soro anakwambia rafiki anasema, ah jamaa Stanley, kwa umenikataa mwanangu, mimi na wewe unijui.
Sema huyu hawa. Sasa upande mwingine kwa bidada anaitwa Mana anapokea simu anasema, "Hello, vipi rafiki yangu Soro?" Anasema, "Nimemuona mume wako. Mume wako umemwona wapi?" "Mbona ameniambia South Africa, nimemwona bwana. Ngoja nikutumie." Sema, Sasa jamaa akamwambia, "Hebu niambie mwanangu, yule ana mke na mke wake ni rafiki yangu anaitwa Maina kweli?" Sema, "Okay sawa basi. Hebu fuatilia uniambie." Anasema, "Huyu mwanaume mjinga sasa." Sasa huku upande wa Maina anapokea simu anaona kuna message imeingia, kuna ujumbe. Anaangalia sema, "Mungu wangu. Picha nani? Mungu wangu. Jamani, mpaka nakwambia mpaka miguu inatetemeka sasa. Hapo hujakwambia hapa ndio pale unapojua kama mpenzi wako anakuchiti, afu umempenda kweli kweli. Ibidi ampigie simu jamaa kwa Soro asema, "Hebu Soro, Soro, hebu niambie sio yeye, hebu niambie basi sio yeye jamani, kwa kweli. Soro kweli ni yeye?" Sema, "Ndio ni yeye bwana. Wewe uamini nini? Sipichi umeshaziona hizo?" Akamwambia bidada Maina alicheka sema, "Mungu wangu, Mungu wangu, Mungu wangu." Sasa wanaume ambao mnafanyia hivi kabisa, inabidi mpate adhabu na Mungu awaadhibu. Bwana, mnamuuliza mtoto mzuri namna hiyo. Sasa siku nyingine tunaona bidada ambaye anaitwa Jennifer yuko na rafiki yake Sofia anazungumza, anamwambia, "Sasa Stan amekuja benki nipata taarifa na jamaa yuko ndani. Sasa mimi nafanyeje?" Sasa Sofia anamwambia, "Wewe chagua mtu ambaye unaona moyo wako unamwambia kama unampenda, hebu mpende huyo huyo. Wewe usilazimishe watu kwa sababu nini na nini." Sasa Stan naye alikuwa anaongea simu na mpenzi wake kutoka Maina. Anambia, "Ah, mimi nakuja nasubiri hapa hela nipate afu then nakuja. Kwa hiyo usiwaze." Sawa. Sasa mlango ulivyogonga tu ibidi asimame akasema, "Ah, nakucheki baadaye." Kata simu namna hiyo. Sasa naye anaingia ni bidada mtoto Jennifer alivyoingia tu namna hiyo akasema, "Eh, mimi nishakwambia ile hela sasa, hebu niambie ile hela ambayo nikwambia, hebu naomba nipe ile hela." Ah, jamaa kabidi akasema, "Ah, samahani mpenzi wangu bwana. Ah, sema ndio hivyo tu. Yaani huyu jamaa anichanganya kweli kweli. Hebu njoo kwanza tukae hapa tuzungumze mawili." Sasa ibidi wakae jamaa, unajua nishakwambia mimi nilikuwa nafanya harakati za harusi. Yaani kwa jamaa nilimwambia hela ananidai. Sasa ghafla Jennifer apokea simu. Alipokea simu akasema, "Au okay sana." Sasa ghafla alikuwa ametumia ujumbe anacheka akasema, "Hey, hey, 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 Mungu wangu. Hivi wewe mwanaume wewe mjinga eh? Hivi unamjua Maina? Huyu nani? Sasa wewe ndo nani? Wala mimi sikuelewi. Kwa hiyo mjui Maina, humjui? Huyu ndo Maina. Sasa wamenitumia picha. Huyu si mpenzi wako. Kwa hiyo unaniambia nikupe milioni 10 ili ukafunge ndoa na huyu mpenzi wako mtoto Maina. Wewe mjinga kabisa. Unanichukua kama toka nje. Sasa jamaa Richmond akafika hapo akasema, toka nje bwana. Nimeshakwambia sitaki nikuone kwenye nyumba yangu. Sasa kidume akamwambia, "Oya, nitakufanya kitu kibaya. Hebu toka nje. Usimeshaambiwa toka nje. Wewe niachie hii kazi ya kiume nafanya." Akamsukuma na toka nje. Toka nje. Toka nje bwana. Umeshaambiwa toka nje, unakaa kwenye nyumba za watu. Toka nje. Kwambia hebu ngoja nivue sana nikuoneshe hizi kazi za kiume. Hebu toka nje. Toka toka toka. Kwambia anamsukuma namna hiyo, cheki. Anatumia ubavu kwa kweli. Aliyosema naenda ile mpumbavu kabisa, kafunga mlango namna hiyo. Sasa nakwambia bidada Jennifer yuko analia. Sasa jamaa anapata kibarua kingine cha kumbembeleza bidada Jennifer, kwambia, "Bwana bwana tulia bwana, usijali. Ameondoka huyo, mimi si nipo." Sasa jamaa ilibidi kwa upande mwingine kwa bidada kwa Maina, alipofika tu pale mpenzi wake Maina anasema, "Mpenzi wangu umerudi, umeni surprise." Sasa ukumbuka Maina naye ameshajua kitu sasa. Alipomshika kama usinishike, usinishike kabisa. Kwa hiyo mimi unaniona mimi mjinga kabisa. Yaani unatoka hapa na niambia umeenda South Africa kumbe kwa mpenzi wako huko humu humu kabisa. Wewe mjinga kabisa. Hebu tuishie hapo. Sitaki kuzungumza mengi na sitaki kuona kwenye nyumba yangu. Hebu ondoka. Sema nini sasa unanifanyia hivyo? Mbona sikuelewi? Nimeshakwambia sitaki kuona. Sasa jamaa inaonekana anaenda kupoteza vitu viwili kwa wakati mmoja, mtaka yote kwa pupa, ukosa yote. Sasa anaingia chumbani kwamba toka, nimeshakwambia toka, sitaki nikuone kwenye nyumba hii. Kwambia bidada anachukua mpaka mabegi anamfukuza namna hiyo. Anafukuza kama mbwa. Namna hiyo sasa. Wanaume hawa namna hii bwana. Ah, kwa kweli tamaa mbaya namna hiyo. Bidada kwambia yuko serious. Sasa upande mwingine tunaona jamaa ambaye anaitwa Stan tayari yuko nje na begi zake hizo mbili tayari ameshafukuzwa. Ikumbuke kwa Jennifer kule hawezi karudi, na kwa Maina huku tayari kimshaumana amefukuzwa. Sasa Maina naye yuko ndani analia namna hiyo, ameshampenda mdada namna hiyo analia. Pumbavu kabisa, unamuuliza mdada mzuri namna hiyo. Sasa jamaa ambaye anaitwa Richmond yuko na bidada ambaye Jennifer anamwambia mimi nishakupenda, nahitaji tuoane kabisa. Kwa hiyo ili tuweze kuishi familia moja, mimi nakupenda sana, na Jennifer tayari ameshakubali waweze kuoana. Kwa hiyo jamaa ameshatoka kutoka kwenye boy for the night, kwa maana mwanaume ambaye alikuwa anafanya kazi za usiku anatafuta mwanamke ambaye anaenda kumridhisha kwa siku moja, ameshapata bidada ambaye Jennifer amempenda kweli kweli. Sasa hii ni sauti ya mtu safi, kaa na mimi.